Karibu mpenzi mtazamaji wa video hii. Najua upo na search taarifa za majina ya uhamisho tamisemi Julai, Agosti, Septemba, Oktoba. Kwa kuwa sasa hivi kwa mujibu wa taarifa za serikali inaonekana kila baada ya robo majina yanakuwa yanatoka. Kwa hiyo naona una search ili uweze kujua kama umehama au bado upo maeneo ambayo upo, au ndugu yako amehama, au mchumba wako, au mume wako, mke wako anapata uhamisho ili muwe karibu. Kuna sababu nyingi za kuhama. Lakini hebu tupige story kidogo kuhusu haya mambo ya uhamisho haya, manake najua sasa hivi tunafuatilia labda tarehe 10 mwezi wa 10, tarehe 10 mwezi wa kwanza, tarehe 10 mwezi wa 4 huo, tarehe 10 mwezi wa 7, tarehe 10 mwezi wa 10 tena, hivyo hizi robo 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 mwaka hizi. Kuna watu bwana, kuna wengine sawa wanahama kwa sababu labda yuko mbali na mwenza wake, anataka awe jirani na mwenza, lakini wengine eti nimepangiwa kijijini. Usishangae huyo anataka kuongea pumba gani. Sikiliza mpaka mwisho, una madini fulani unaweza ukayakota. Eti nimepangiwa kijijini, kijijini gari moja, tope sana, kijijini huku maisha magumu. Bora ningekuwa pale Kariakoo pale Ubungo, ningekuwa pale Msamvu, Morogoro pale, lakini sio kijijini huku. Mpenzi mtazamaji, mtumishi, tazama hii video nikupe madini ambayo kuanzia leo hata kama ulikuwa umeandika barua unaweza kusema mkurugenzi, naomba tu nichane hiyo barua nisiendelee na uhamisho. Kama ulikuwa unahama kwa sababu ya mazingira magumu ya kijijini. Mimi huwa nasema hivi, mfano sasa hivi tukakwambia hivi, tunakupeleka Kariakoo pale, labda wewe ni mwalimu, tunakupeleka ukafundishe pale Kariakoo, hatukupi kitu, utapata tu mshahara wako huo ambao umeandikwa kwenye sheria ya utumishi kwamba utalipwa huo mshahara na maslahi yako mengine. Halafu tukakwambia hivi, nakupeleka kijijini kule ambako mnaita Sigimbi wengine, kule kijijini ndani ndani kabisa mwishoni kule yani, ambako hata network inasumbua. Alafu tunakulipa milioni 100. Wakati huo unafanya kazi hizo, alafu tunakulipa na hela nyingine milioni 100. Utaenda wapi? Comment hapo chini. Kama mimi nitaenda Kariakoo, bora niende Kariakoo lakini niwe na maisha ya kawaida, au niende Sigimbi huko kijijini nipate milioni 100. Wengi watacomment kwamba mimi nataka milioni 100 kwa sababu tulikuwa tunasoma ili tupate pesa. Si unajua tena ukishakuwa na milioni 100 kijijini, wewe tayari wewe ni mtu wa Dar es Salaam, wewe ni mtu wa mjini tayari, kwa sababu unaweza ukahamisha zile service ambazo zinapatikana mjini ukazipeleka wapi? Kijijini. Sasa kwa nini nasema kijijini kuna milioni 100? Kijijini kuna milioni 100 kwa sababu hii hapa. Pesa ipo kijijini, sio mjini. Mjini tunaenda kutumia, tunazitafuta kijijini. Hata tunaoona Kariakoo wale, wengine walianza na kulima kijijini. Sina maana wewe uanze kulima, kwa sababu tushajua kwamba kilimo kina changamoto. Sasa nakupa idea hii hapa. Wewe si mtumishi, wewe si mwalimu kwa mfano. Upo kijijini, umepangiwa kijijini. Tunavyojua kijijini maji ni mengi, si ndio? Maeneo ni mengi. Huwezi ukakosa eneo la kuchimba bwawa la samaki kijijini. Sasa nakupa hii project, hii idea, halafu anza kuimplement leo wakati huu unasubiri uhamisho wako. Tafuta eneo zuri la kuchimba mabwawa samaki. Chimba bwawa la hatua 20, yani ukitembea zile hatua 20 tu pap, na huku urefu 20, kwenda huku upana 20, kushuka chini mita moja. Mita moja. Tafuta vijana wachimbe. Haizidi 250,000 kuchimba hilo bwawa la 20 kwa 20. Mbegu za samaki za Mwanza, Sato Mwanza, kila mkoa wapo hawa samaki, kila mkoa. Ulizia tu afisa uvuvi au hata wilayani kwako hapo, ulizia afisa uvuvi atakuelekeza, atakuletea mbegu. Kifaranga kimoja au samaki mmoja wa kupanda anauzwa kwenye shilingi 300, 500. Chukulia 500. Na hii hatua 20 kwa 20, ukizidisha 20 mara 20 unapata 400 kama sijakosea. Pata 400. Una mita square za hizo mita za mraba 400. Mita ya mraba moja unaweza ukapanda samaki hadi 6. Yaani kwa hiyo tunachukua 400 mara 6.
400 mara 6 ni ngapi? 400 mara 6, 4 mara 6, 24, 2400. Utapata samaki 2400 wa kuwapanda hapo. Hawa samaki 2400 zidisha mara 500. Na nikufundishe kitu kimoja, ukiona hela ya kununua vifaranga inasumbua, wewe usihangaike kununua vifaranga 4000. Nunua vifaranga hata 100 tu kulingana na hela yako, maana najua unategemea kwenye mshahara. Na usiende kuchukua mkopo. Usiende kuchukua mkopo kwa ajili ya kufanya hizi biashara. Usiende kuchukua mkopo. Kuna watumishi akishaajiriwa tu faster amethibitishwa kazini, huyo anaenda kwenye zile benki zetu zile. Unazijua zile benki zetu? Mimi sitaji majina hapa, lakini unazijua zile za riba ya chini chini zile. Mpenzi msomi, mpenzi mwajiriwa, mpenzi mtazamaji wa video hii, na kushauri usikimbilie kwenye mikopo hata kama ni riba za chini. Anza kwanza na mshahara wako huo huo. Kama unapata 300,000, hiyo hiyo chukua 200,000 kula, 100,000 ipeleke kwenye ufugaji wa samaki. 200,000 kula, 100,000 ipeleke kwenye ufugaji wa samaki. Aha, tulikuwa tunaendelea sasa. Ukiona sasa kama 2000 mara 500 hapa naenda kwenye mamilioni huko, na mimi sina mbegu, sina hela ya kununulia samaki wa milioni. Wewe tumia hata samaki wa 300,000 tu, nunua samaki wa 300,000 kwa 500 500. Kwa sababu samaki siri moja, ukishawapanda, ukishaweka tu bwawani, akikaa tu miezi miwili mitatu, bado yule mdogo mdogo anataga mayai. Samaki mmoja anataga mayai hadi milioni. Kwa hiyo ukiwa na samaki hata 20 wakataga mayai milioni, tayari una mbegu hizo ni hizo kupigia mahesabu. Utakuwa na mbegu za kutosha hizo za sato, na sato wanazaliana sana. Usifuge kambale, fuga sato, sato wa Mwanza. Kwa hiyo utajikuta baadaye bwawa lina samaki 2000. Bwawa moja na samaki 2000. Sasa unachokifanya, fanya hivi, kila baada ya miezi mitatu chimba bwawa moja. Jibane bane, jibane bane, mwezi wa tatu tena chimba bwawa moja. Mwezi wa tatu chimba bwawa moja. Ukishafikisha mabwawa 6, ndugu yangu, huo mshahara utakuwa uugusi tena. Yaani ATM utakuwa unaiweka tu na isahau. Utakuwa unakula za samaki, kila za samaki. Kwa sababu kila mwezi utakuwa unavuna samaki bwawa la kwanza. Mwezi huu unavuna bwawa A, mwezi ujao navuna bwawa B, na kila bwawa litaniingizia si chini ya milioni. Kwa sababu samaki 2000, huyu samaki mmoja nikimfuga vizuri akapata hata robo kilo. Kilo moja ya samaki wa yule sato ni 14,000 hadi 15,000 kulingana na maeneo. Kulingana na maeneo kutoka Mwanza, umbali kutoka Mwanza. Sasa kilo moja shilingi 14,000. Nusu yake 7,000. Robo 3,500. Basi mimi nifanye huyu samaki wangu hajapata matunzo vizuri nikamuuza hata shilingi 1,000. 1,000 mara 2,000 ni shilingi ngapi? Tunazungumzia milioni 2 tayari. Kila bwawa likikuingizia milioni 2 kila mwezi. Upo kijijini hapo, na hiyo fursa umeiona wewe mwalimu, au umeiona wewe mtendaji wa kijiji, umeiona wewe nesi, umeiona wewe mganga, eh? Wananchi hawajaiona, wewe umeiona. Kwa hiyo soko la kijijini pale lote la kwako hilo, utawauzia na vifaranga. Kifaranga kimoja utamuuzia shilingi 300, utamuuzia 500, utauza vijiji vinavyofuata, utauza hadi wilayani kwako. Baadaye wilaya nzima utajulikana wewe ndio mzalishaji wa samaki. Hivi utakuwa na mawazo baada ya kwenda Kariakoo, kuhama eti uhame uende Kariakoo? Ndio maana nikakwambia pesa ziko wapi? Kijijini. Maisha mazuri yapo kijijini, hayapo mjini. Haya mambo nayo kuambia huwezi kuyafanya Kariakoo pa. Utachimba bwawa wapi? Maji utayatoa wapi? Maji yenyewe mahesabu haya. Ukivuta tu maji huko lazima sijui uende Dawasco sijui wapi wakakupe vibali sijui nini. Lakini pale kijijini huna haja cha kibali. Wewe chepusha maji kwenye mto, tengeneza mabwawa. Kibali mtendaji wa kijiji tu pale ukizungumza naye, bwana mazingira natunza mazingira, basi nimemalizana naye. Hakuna cha Dawasco, hamna cha nani. Haya ndio maidia ambayo yako kijijini. Usihame kijijini kwa ugumu wa maisha hata siku moja. Milioni 100 zipo kijijini, hazipo mjini. Kumbe nikikaa kijijini pale miaka 10, nina uwezo wa kununua kiwanja Kariakoo. Nina uwezo wa kustaafu muda naoutaka mimi kwa kutumikia serikalini muda mfupi. Na si dhambi kutumikia muda mfupi na kustaafu, kwa sababu kuna vijana huko wanatafuta ajira. Kwa hiyo ukistaafu mapema, tunawapa fursa na vijana wengine ambao wamemaliza chuo na wapate ajira.
Unakuta mzee unamaliza maisha yako ya utumishi, hata kununua basikeli inakuwa ni shida. Alafu watu tunajidanganya na pensheni. Pensheni. Pensheni nayo ukishaipokea ndugu yangu, uzee tayari umeshafika huko, uwezo wa kufikiri mdogo. Unadhani hiyo milioni 100 milioni ya pensheni utaitumia vizuri? Ubongo unafanya kazi sasa hivi, ndio changamka. Kama umepangiwa kijijini, wewe mshukuru Mungu, mwambie umenipa milioni 100 kuliko ungenipeleka Kariakoo au Msamvu Morogoro au Nyamagana sijui wapi Mwanza. Kwa hiyo hapa nakupa maidia, nakupa madini. Share na marafiki, watumishi, share. Wasibaki tu wanagunaguna kwamba yani mtu anatafuta tu sababu mimi nihame kijijini niende mjini. Anahama tu kwa sababu eti ni kijijini. Sijafanya utafiti kama barua nyingi zinazohama, watu wengi wanaohama wanatoka vijijini kwenda mjini, lakini na assume kuna watu wanasikitika kwa nini wamepelekwa kijijini. Hiyo najua ipo. Kumbe itakiwa ushangilie, nimepelekwa sehemu ya fursa. Nadhani nimezungumza mengi, unaweza comment hapo na wewe mawazo yako kama tupo sawa au nimeenda wrong. Basi kama nimeenda wrong niambie hapo umeenda wrong, alafu nipe wewe madini yako ambayo yako sahihi. Ndio tunafanya hivyo. Unapo criticize una criticize by evidence. Una criticize alafu unaonesha na wewe kwamba sasa itakufanya hivi. Sio tu wewe ufai. Ah, sasa sifai. Ili nifai niweje? Kwa hiyo unaniambia bwana, ili ufai unatakiwa uwe hivi. Unaona? Kwa hapa tulikuwa tunaangalia haya majina ya uhamisho. Wewe endelea kufuatilia, kama umeshaomba uhamisho basi na unaweza kawa kwa heri umeomba sehemu ya kwenda kijijini, sawa. Kama kuna wengine wanahama kutoka mjini kwenda kijijini kwa sababu maisha mjini nayo ni magumu. Kuna watu wanahama kutoka mjini kwenda kijijini. Kwa hiyo ukifika kijijini, hii video hii save, huwa unaisikiliza kila siku, unaitazama kila siku. Save sehemu, unaitazama. Share na marafiki, ikupe mawazo. Na naweza nikakupa idea nyingine zaidi ya 100 za kukufanya wewe utengeneze milioni hapo hapo kijijini. Subscribe hapa uangalie video nyingine, kuna idea nyingine nyingi. Kuna idea nyingine za kutengeneza pesa online. Yaani hapo ukiwa na simu yako hivi, uko kijijini hapo unatengeneza pesa online. Unatengenezaje? Subscribe hapo ili uweze kupata hayo madini. Pia jisajili kwenye mtandao wa jamiihuru.com. Chini ya hii video utaona kuna link. Jisajili, ukijisajili hapo, share na marafiki. Huo ndio mtandao unaotupatia madini vijana. Facebook kule tushapitwa na wakati, watu tunapoteza muda kule, tuna share lifestyle. Itakusaidia nini? Unafuatilia lifestyle ya Wema Sepetu, itakusaidia nini? Hakupi hata shilingi 100. Diamond Platnumz hakupi hata shilingi 100, unafuatilia lifestyle yake. Kumbe ukiangalia video za kufanya wewe ubadilishwe kimaisha, utakuwa na maisha mazuri. Huwa nasema hivi, kuna stress nyingine kwa mfano za walimu. Unakuta mwalimu ni mkali, mkali, mkali. Kumbe tu sababu tu bana maisha yamempiga. Lakini yupo kwenye fursa, yani amezungukwa na fursa. Sasa anashindwa jinsi ya kuzitumia hizi fursa, stress nyingi, anawaza leo nakula wapi, labda wife naye sijui leo nini, mtoto matibabu, sijui nini nini nini, shida nyingi. Lakini ukiwa na pesa, ukiwa na nini, kila kitu kipo unachotaka kipo. Unaenda shule una drive, stress zinapungua. Utafundisha watoto unacheka nao, unacheka nao. Ndio utakuta wale walimu, yani mwalimu akitoka kwenye kipindi mwanafunzi anasikitika, kwa nini mwalimu yani anaomba kipindi kiendelee. Mwalimu anafurahisha, anafundisha, na wale watoto ndio wanafaulu vizuri, wanapenda kwenda shule. Sasa unakuta stress teacher, mkono wa kulia viboko 10, mkono wa kushoto viboko 10, vyote viishe darasani. Kumbe changamoto ni hizi. Kwa hiyo tunajitahidi tupeane hizi fursa, tupeane hizi idea ili tuweze kutengeneza maisha. Usikimbilie kwenye mikopo mtumishi, usikimbilie kwenye mikopo haraka haraka. Anza na mshahara wako ulionao. Mawazo yote haya, subscribe. Kuna video nyingine zinakufundisha kwamba kwa nini nisikope. Kuna video nyingine zinafundisha kwa nini usikope, kwa nini hutakiwi kukopa. Je, utapata wapi mtaji? Zinafundisha humu. Subscribe, share na marafiki. Asante kutazama, basi tuonane sehemu nyingine. Tukutakie kila laheri kama unahama kutoka kijijini kwenda mjini, na tukutakie kila laheri kila kama unataka kuhama kutoka mjini kwenda kijijini, na kama unatoka kijijini unaenda kijijini pia tukutakie heri kwenye uhamisho wako, ufanikiwe. Asante kutazama, tuonane tena kwenye video nyingine hapa hapa kwenye channel yetu ya Milionea TV na Jamii Huru TV.